Bwana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo ni siku ya pili wakiwa katika kujiwinda mchezo wa kimataifa wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika kati yao dhidi ya Al Ahly ya Misri. Leo ni siku ya pili, kocha Benchikha anawaangalia vijana wake. Aubin Kramo kwa mara nyingine tena amejiunga na miamba hiyo ya Kariakoo, miamba hiyo ya Dar es Salaam, timu yenye historia kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana Simba kujiwinda na Al Ahly siku ya pili hapa Zanzibar. Lauzinho, moja kati ya mtu ambaye unaishi hapa na unatembelea mazoezi ya Simba Sports Club, unaona nini na kipi unakiona katika mazoezi ya Simba kujiwinda dhidi ya Al Ahly?
Yeah, actually kwanza nilifurahi sana baada ya kusikia Simba Sports Club wanakuja Zanzibari. Na ni kitu kizuri, tumewapokea vizuri na nilifurahi sana kwa sababu kweli Simba Sports Club wamedhamiria kulitaka kuingia kwenye nusu finali ya CAF Champions League, kwa sababu miaka yote tulikuwa tuko serious, tulikuwa ni mabingwa sana wa kutengeneza hamasa, lakini ikifika time ya uwanjani inakuwa kidogo tunatolewa na hizi timu za jirani jirani. Lakini tumejifunza ndani ya hiyo miaka minne, miaka mitatu I think minne ya hii CAF Champions League. Kwa hiyo na hii CAF Confederation Cup. Kwa hiyo sasa hivi tunajizatiti kwenda katika nusu finali. Na cha kushukuru zaidi, Simba imekuja kwenye mikono ya salama. Ukiangalia Simba katika historia kubwa ni tawi ambalo limeanzishwa huku Zanzibar, na Simba na Zanzibar ni kama baba na mtoto. Kwa hiyo imekuja nyumbani, wazee wameipokea, wamekuja wazee wanataipigia dua timu, wazee wataipeleka katika sehemu maalum kwa masharifu, kwa mashehe na watu mbalimbali ili kuiombea timu yetu ya Simba Sports Club. Nadhani imekuja katika mikono salama na niwashukuru sana wana Simba na pia mashabiki wa Simba. Na cha kuongezea, nimefika leo katika mazoezi, niliangalia hata jana kwenye training season walivyofika tu wakaja, nilijaribiwa kupigiwa na kiongozi mmoja, ikabidi nifike pale mazoezini niangalie. E bana, mazoezi yani yale mazoezi ni hatari.
Hatari.
Yani Benchikha ni hatari. Kile kitabu ambacho alichokifuata kule nchini Algeria, nadhani kile kitabu ni hatari ambacho
Kwa hivyo mazoezi ya Simba hapa Zanzibar kujiandaa mchezo wa Al Ahly ni hatari.
yani ni hatari na mazuri, na naweza nikasema katika zile mbinu ambazo kocha anazosema kwamba anazipanga kwa ajili ya kumuua Al Ahly, nadhani ni kweli zinatimia, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji takriban wawili wamenifurahisha sana. Kuna mmoja anaitwa Aubin Kramo Vivo, na kuna mmoja anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Wale wachezaji aisee, katika mifumo ambayo ticha niliyomuona anaitengeneza yule jamani hatari. Ni hivyo tu atoweza kucheza katika hiyo game, lakini na imani yule Kramo katika mifumo ameingia. Na ukiangalia kocha Abdulhak Benchikha ametokewa kufurahishwa sana na kiwango cha Kramo Aubin, na Kramo pia ana kasi kubwa sana. Yaani ukiangalia uwanjani active, accurate, anapiga pasi, ana nguvu, ana speed, anatoa pasi accurate, ana ball control. Kwa hiyo yani everything yuko vizuri. Kwa hiyo ukiangalia yule kocha Abdulhak Benchikha kila muda anatabasamu anapomshika mpira nini Aubin Kramo. Na ukiangalia Kramo yule tunaomjua ni huyu Kramo ambayo tunamuona katika mazoezi. Na ukiangalia wana friendly mechi mbili ambazo watacheza dhidi ya JKU na Al Hilal. Nadhani hapo Aubin Kramo ataweza kupata nafasi ya kucheza. Nadhani watu watamuona kiwango chake kilivyokuwa.
Kramo huyu ambaye hakuwa na mwanzo mzuri tokea alivyojiunga na Simba Sports, majeraha yaliyomsumbua kwa muda mrefu sana, utakuwa niambie kwa kipindi hichi kifupi kujumuika na wachezaji wenzake ameshaonyesha kitu ambacho kinaonekana kwamba Kramo ana kitu, pamoja ya kwamba majeraha amemweka nje kwa muda mrefu.
Hakuwa vizuri kwa sababu ya kutoka na majeraha, na si kama alikuja tu direct akaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Ukiangalia aliingia akawa anaumia, aliingia akaja na injury, tukamfanyia upasuaji mzuri mzuri ambao Simba tuliweza kuumudu, na huwa tunawajali wachezaji wetu. Nadhani Kramo amerudi upya na yale majeraha mtakuja kuisikia hata takriban msimu miwili, na kijana amerudi mpya, na leo nimemuona kasi anaridhisha, yani mpaka anafurahisha. Na all in all sio tu Kramo Aubin, yani timu nzima ya Simba Sports Club kila mmoja yuko tayari. Ukimwangalia Che Malone Fondoh, ukuta Eriko yuko tayari. Ukimwangalia nani huyu aitwa Varane, Inonga Baka Varane, pia yuko tayari, beki la Afcon. Ukiangalia mbavu yangu ya kulia, Shomari Kapombe Baba Esther yuko vizuri, Ayub Lakred ndio usiseme, umenelewa, wakina Al Salum Katoro. Na ukija Midfield pale Baba Karasari, Baba Uruchu au wanamuita Etu Grubei. Yani huyo au Barbarossa yuko vizuri sana. Umeona mifumo imeingia. Ukiangalia kijana wangu kule Ladack Chasambi kulia kule unamkuta Luis Jose Miquissone au Edwin Balua wako vizuri. Ukiangalia wakina Israel Patrick Mwenda, yani zoezi ni kweli ni zoezi, wakina Pa Omar Jobe, wakina Ferdi Michael Kouablan. Kwa hiyo tunawaomba tu wana Simba tukate tiketi tuje uwanjani. Sisi wenyewe Wazanzibari tumejiandaa na boti lile litajaa, ile Azam zile zitakuja mbili zile zimejaa full house, watu wataingia pale kwa Mkapa majira saa moja moja pale, tutakuja pale, tutawasili Dar es Salaam, tutajipiga futari, tutaingia hapo. Tukishamaliza tumeomba Azamu alfajiri tu aturudishe Zanzibar, lakini hapo tukirudi tunakuwa tunafuraha nani kwamba tushamnyoa Al Ahly, kwa sababu ukiangalia timu ina morali. Naomba tu mashabiki, sisi washabiki wa 12 twende tukaisapoti timu yetu, ili tunapoisapoti timu yetu sasa habari tu tuwaachie wao nini wachezaji jukumu lote la kumnyoa Al Ahly, lakini mimi nina uhakika wamekuja Zanzibari yani wanasema kisiwa cha love, kisiwa cha karafuu, kisiwa cha marashi ya karafuu, kisiwa cha upendo na amani, peace and love inapatikana. Dua, visomo vyote viko huko, masharifu wote wakina Bagreshi, wakina Tip Tip wote wapo huko. Kwa hiyo mimi naona Al Ahly atakufa, yani kakoswa. Angalieni klipu na mtakuja kuirudia siku ya tarehe 29.
Leo unataka kusema kwamba
Yani kakoswa Al Ahly, kakoswa goli 4.
we Zinho we
Papatu papatu kajipapatua anakula chuma tatu. Nadhani mtakuja kuniambia. Nilikuja nikatabiri mechi ya Azam imetokea, lakini nilikuja nikaja nikatabiri mechi ya Jwaneng Galaxy bado goli moja ilikuwa sifike 7. Lakini leo hii nawaambia yule Al Ahly akija akibadilika, sisi tutabadilika naye juu. Kadri ya dakika zinavyoenda na sisi tutabadilika. Yani tutambadilikia na huku kisomo kinaendelea. Yani mpira unaanza huku kisomo kinaendelea tu Zanzibari, huku nao Tanzania bara visomo vinaendelea. Alafu alkul hal bikudratillahi nili yaumul juma. Yaumul juma ile lazima ni siku tukufu. Watu watafunga, wataomba dua, Mwenyezi Mungu atazipokea vizuri. Yule tutamnyua vibaya sana Al Ahly.
unazungumzia klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, so kama unaizungumzia Jwaneng Galaxy,
Na ukizungumzia Simba ni club namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo hapa ni pipa na mfuniko hapa kwa hapa. Unavyozungumzia club namba 1 na namba 5, vidole viko vitano hivi vinakaribiana, kwa hiyo vipo mbali havijaachana. Kwa hiyo namba 1 na namba 5 hayuko mbali. Ungelishangaa sisi tungekuwa 24 na namba 1 hapo ndio ungesema ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Lakini namba 5 vidole ukivihesabu hivi tunalandana. Al Ahly anakufa nyingi tu, na ukiangalia yeye mwenyewe pia katika historia back to back. 3 mimi mmemnyoa 2 na draw moja, yeye akanyoa 2 kwake na draw moja. Kwa hiyo kila mmoja ashinde kwake. Mimi nitashinda kwangu goli 2 na kwake yeye nitamgomea kama kawaida. Na ukiangalia mimi nimeruhusu goli 2 mashindano haya. Na imani mimi nitashinda, nitaenda nusu finali ili niende nikakutane na vigogo vingine ili niende finali. Mimi nalitaka ile kombe nikalieke, na nikishalipata lile kombe twalipeleka Ikulu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tap linatua pale. Alafu tunalipeleka kwa Rais wa Zanzibari Hussein Mwinyi, linatua pale, watu wa survey walione, alafu linarudi Msimbazi pale, linawekwa pale. Alafu likifika Msimbazi linawekwa juu ya gorofa ile, takriban wiki nzima linawekwa kioo ili likuwa kama utalii, yani utalii wa ndani. Watu walichunguze walione pale juu, litawekwa juu kabisa na kioo kizuri pale Msimbazi wiki nzima. Itakuwa hiyo wiki ni ya Simba tu, kwenye vipindi vyote vinawekwa chata ya Simba tu. Tunaomba hilo.
unaweza kusema kwamba Simba Zanzibar kama wamefuata baraka hivi.
Ndo kwetu. So tumefuata baraka, wamekuja kwao. Kwa hiyo wamekuja kwao, mtoto apokelewa. Kama kaja kwao atapokelewa, atapewa vizuri, watamuhendo vizuri, alafu akirudi huku anakuja na hasira nyingi. Yaani kama kafundwa, kama unavyomwona mwari wenyewe anavyosema, anavyofundwa, au mtu akisingwa akitaka kwenda kwenye harusi, sikaja na nongonongo, akisingwa vizuri kule pwani, unadhani watu wengi wanajua kusingwa. Ukisingwa ukitoka unaonekana mpya, unaonekana kabisa unang'aa. Kwa hiyo ukifika pale ukienda kuoa siku hiyo unaonekana bwana harusi unanyiritika. Kwa hiyo sisi tutakuwa bwana harusi tunanyiritika, mke wetu Al Ahly anatusubiri pale, tumchukue tuondoke.
Zinho maneno hayo mpira.
Ndo hayo maneno ambayo nilimfanya Jwaneng Galaxy kala sita, hayo maneno amenifanya mpaka nikaingia sasa hivi robo finali. Na hayo hayo ndo atanipeleka nusu finali mpaka finali.
Unataka kusema kwamba Aubin Kramo ndio mchezaji ambaye mpaka sasa hivi Benchikha?
Ngoja nikupe story. Abdul Haq Benchikha mwanangu, maana mimi mwanangu anaitwa Abdul. Na ndo hapo inakuwa Abdul Haq Benchikha, na mwanangu namuita Abdul Haq Benchikha. Abdul Haq Benchikha Ana historia na wale Al Ahly. Alikutana nao kipindi ana timu ya Raja Casablanca, akamfunga yule. Akachukua, I think alichukua kombe. Akaja akakutana naye tena na USM Alger, akampiga akachukua Super Cup. Leo hii anakutana naye Simba tena, Simba mnyama mkali. Anampiga, anaandika historia, alafu anaenda finali. Wewe mjua, nadhani unamjua Abdelhak Benchikha, ana kazi mbovu.
Sijaenda mtani wako wewe ukabaki.
Vyovyote tu, lakini mimi najua kabisa mtani wangu tunamwombea pia heri, kwa sababu hilo lote ni jambo la taifa, lakini yeye tu ajue atajitutumia kivyake. Heri tunamwombea, lakini yeye mwenyewe atajitutumua kivyake. Lakini sisi lengo mmoja ni kumnyoa Al Ahly, hatuna vingine.
Bwana Zinho, shukrani. Kesho tutaingia tena kuangalia mazoezi ya Simba.
Lazima hiyo ni Nikisha shiba iftari, nikishamaliza tarawih yangu naenda pale naangalia mazoezi, nikimaliza narudi nyumbani.
Kila siku. Bwana shukrani.
Inshallah.